Wikendi. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa, anafanya mtagusano nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTVKenya, @MwakaFrida. Kuna utapeli mkubwa unaoendelea mtandaoni Telegram, huku matapeli wakiwahadaa Wakenya kuwa wana uwezo wa kuwapa mitihani ya KCSE hata kabla ya mitihani hiyo kuanza. Ninaaminika kuwa wamewahadaa wengi na kuwapora mamilioni ya pesa. Pia cha kustaajabisha ni mbinu wanaotumia kuwatega walengwa wao, kwani wanatuma picha mitihani inayoendelea wakati fulani kwenye ukumbi huo ili kuwarai watu zaidi kuwa ahadi zao ni za ukweli. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Is one thing that
Kwa mara ya kwanza tulipopata fununu kuhusu uwepo wa ukurasa wa Telegram wenye jina Official KCSE Leakages 2024 ilikuwa hata kabla ya mtihani huo kuanza rasmi Jumatatu ya tarehe 4 Novemba. Wakati huo tulikuwa na dhana mbili. Kwanza, kuwa ukurasa huo wa Telegram ulikuwa umeundwa na watapeli walionuia kuwatapeli kwa kuwahadaa watahiniwa wa KCSE, walimu wao au wazazi wao walionuia kudanganya mtihani huo. Hoja ya pili ikawa kuwa huenda ukurasa huu ni wa kweli na waliofungua walikuwa na mitihani hiyo, na kwa kweli wangewauzia watahiniwa wadanganyifu wa mtihani, wazazi wao au hata walimu wao. Kwa hiyo tukaamua kuwa ngoja ngoja ndiye itakayokuwa msema kweli.
Their
Kwa siku chache zilizopita, uhakiki wa mtihani huo umetolewa.
Ibrahim.
Ila katika mtandao wa kijamii wa Telegram, baadhi ya watahiniwa, walimu wao au pia wazazi wanaokusudia kudanganya katika mtihani wamewapa matapeli fursa nono ya kuwapora pesa nyingi.
Today we have already 72.
Chaneli hii kwa mfano ina zaidi ya wanachama 70,000, idadi ambayo imekuwa ikiongezeka sana kwa siku 4 zilizopita. Wanaoendesha chaneli wanaitisha shilingi 3,500 kwa kila karatasi ya mtihani, ila kuna nafasi ya kuwa VIP wakihadaa kuwa watakupa karatasi yote ya mitihani hadi itakapokamilika KCSE.
VIP channel.
Yes.
Mwanzoni nafasi hiyo ya VIP ikigharimu shilingi 18,000, ila sasa imeshuka hadi shilingi 12,000, kwani kuna mitihani ambayo tayari imefanywa. Tuliamua kujaribu chaneli hii ili tufahamu kazi yake, na baada ya kulipa kupitia akaunti mbili tofauti, moja ikilipa kupata mtihani mmoja na ya pili ikilipa VIP kupata karatasi zote, pesa zetu zilizama
We waited for 30 minutes and there's no response. So I sent another message asking for verification of the payment. And this is a message that we have received. I'm not sure how to respond to that. This is an automated KCSE leakages bot. Every resource is available here. Follow the procedure to access the KCSE leakages and other services. Contact admin for more.
na wala hamna mtihani tuliotumiwa. Ikawa hakika kwamba hii ni aina moja ya utapeli uliozinduliwa wakati huu wa mtihani. Majina yaliyosajiliwa kwenye nambari hizo yakiwa ni Amos Langat na Bernard Kibet. Haijulikani iwapo ni majina ya watu wa kweli au ni ya kuwahadaa watu tu. Ila licha ya kuwa ni utapeli, matapeli hawa wana mtego mkali. Katika chaneli ya Telegram wanatuma picha ya mitihani inayoendelea wakati inapoendelea ili kuwarai zaidi walio na shaka kuwa wana karatasi zenyewe. Hii ikimaanisha kuwa licha ya sheria kali kuhakikisha usalama wa mitihani, baadhi ya watu katika vituo vya mitihani bado wana simu zao na wanapiga picha mitihani inapofunguliwa, labda katika kushirikiana na matapeli hao wa chaneli hiyo ya Telegram.
That is the space that we want to watch so that no one does any monkey business. The case that you saw are persons who picked the papers from the container and then along the way they opened and started taking photos. So those are the issues we are talking about, technology, and saying that we should not abuse technology. We should use technology for the benefit of learning, but not to abuse the process.
Ibrahim Karanja, NTV.